Sisi tutafanya deliberate investment kwenye hizi water utilities ili zipate product, kwa sababu nimeshawaambia you need only three things. You need product kwa maana ya maji, you need place, place mnazo, you need price. EWURA wanawapa price. Kwa hivyo vyote mtakuwa navyo. Sasa ukishapata product kwa maana ya bidhaa, kwa nini usijitegemee katika operational cost? Sio, tunaenda sasa hivi tuna miradi kubwa inakuja, miji 28 watapata, mji mdogo unapata bilioni 10. Sasa tunataka nyinyi mamlaka mkasimamie hiyo miradi ili hao jamaa wa graduate haraka sana waende kwenye kujitegemea. Sasa hiyo ndio, kwa hiyo hiyo tunataka kuweka wazi kwamba tutaendelea kusupport hizi kwa tarajii ghafla zile gharama za operation ziingie kwenye mamlaka kubwa. Hapana, hiyo maana yake tutakuwa tunawadhoofisha. Lakini kazi yenu kubwa ni kusimamia hawa ili mapema iwezekanavyo wajitegemee. Wajitegemee haraka hiyo. Sasa ukisha kujitegemea mtaamua wenyewe. Kama mnawaruhusu watoke, haya mtatuambia. Kama mnajiimarisha muendelee kuwa even a stronger entity, hiyo mtaamua wenyewe katika mchakato huu. Kwa hiyo nataka kuiweka hiyo. Pili, hatutaki sasa mzigeuze. Hii kwenye maandishi ambayo nitawapa nitawaelekeza. Hatutaki mzigeuze hizi kuwa idara zenu. We would like them to continue operating semi-autonomously. Mkizimeza mtashindwa. Kwa sababu mtajikuta mmebeba ni mzigo mkubwa mno. Ambacho sisi tunataka tufanye nini? Nataka muwe agent wa katibu mkuu pale. Kuzimanage hizo, sio? Na kwa makosa fulani mtakuwa mamlaka ya nidhamu, kwa makosa fulani mtaleta kwa katibu mkuu. So that is the point. Yaani kuwe na semi autonomous. Sasa usifanye pale inakuwa ghafla kamemezwa. Kakisha mezwa hapo katakuwa atakuwa mzigo kwako. The best way is to allow them to continue operating autonomously, managing, so you are overseeing them. Wanasema hands on, what is off, something like that. Eyes on, hands off. Ukipeleka na mikono yako pale utakwama. Nataka uangalie wa manage hao jamaa, uweke systems nzuri, systems nzuri zikae pale, institutional framework nzuri, mambo haya yanakwenda. Kwa hiyo sasa, lakini obviously lazima yule manager aelewe kwamba boss wake ni mkurugenzi ili uwe na authority. Boss wake ajue ni managing director mkoa. Asije akasema mimi najua wakati mkubwa na wewe ni nani? Boss wake ni pale. Kwa hivyo kuna kesi ambazo mtazimaliza nyinyi kama mahakama tu. Kama ni murder case tutaleta kwangu. Hizi kesi nyingi unamaliza zenyewe. Kama kumpa onyo unampa, kama kumshusha cheo unamshughulikia anashuka, ila kumfukuza ndio anaambia katibu mkuu afukuzwe kazi, mimi ndo nashughulika naye sasa. Kwa hivyo haya tutatoa mwongozo vizuri kwenye kanuni zetu za kuendesha haya mambo. Tuta restructure the board. Wazo ambao tunazo ni kwamba tutaziua hizi board. Kwa hiyo mwenyekiti, malizia malizia mambo yako. Maana yake ni kwamba tunataka kuangalia uwezekano kuwa na board moja. Kama alivyosema mzee Baruani pale, it's very difficult to. Kwa sababu kuna board hapa. Board zipo nyingi zinafanya kazi vizuri, lakini kwa kweli tuna utitiri wa board. Kwa hivyo tunataka tuangalie uwezekano hizi board, ila ile board ndio waliopo Morogoro wenzetu wanatengeneza kanuni, wataangalia uwezekano hizi board sasa ku restructure. Kwa sababu pengine board iliyopo ni ndogo, maana ile representation inabidi ipanuke kidogo. Pengine tutaomba labda baadhi ya wakurugenzi wa maendeleo kwa utaratibu watakubaliana na wao wale wajumbe wa board ile original. Lakini hili ni jambo ambalo walifanyia kazi wenzetu wanasheria, na pengine tutapeleka miscellaneous amendment, kwa sababu bahati mbaya au nzuri ile structure ya board imetamkwa ndani ya sheria. Kwa maana yake ile mabadiliko yake tutabidi kuyafanyia amendment fulani. Lakini mawazo ambayo tunayo ni kwamba kuwe na uwakilishi mpana kwenye bodi ile ambayo utaakisi pia maeneo ya kule chini. Kwa hiyo lakini kwa kifupi ni kwamba utitiri wa bodi huu utapunguzwa. Tutakuwa na bodi moja kwa mkoa. Lakini la mwisho ni swala la investment. Sisi kama serikali tutaendelea kufanya investment kwa kiasi kikubwa ili kuifanya hii miji iweze kusimama, ili kuweza kujitegemea. Na ndio maana serikali imekopa shilingi milioni 500. Pesa yote hii karibu inakwenda kwenye miji midogo na baadhi ya miradi ya kitaifa. Maana hii tayari ni kujenga uwezo. Mwisho nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa maoni hayo, na kwa kweli kwa sababu sitaongea tena, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa EWURA kwa Kwa kazi kubwa sana ambayo wanaifanya. Mimi binafsi nimejifunza hii sekta ya maji. Hatua yangu ya kwanza kujifunza ilikuwa ni EWURA. Kwa hiyo alikuja DG wakati huo alinitake through jinsi ambavyo sekta ya maji inaendeshwa na changamoto zilizopo, ndio alinisaidia kuelewa changamoto za DAWASA na DAWASCO Dar es Salaam, na ndio maana nimelielesha zoezi la DAWASCO DAWASA Dar es Salaam. It was a very complex exercise, lakini tukaweza kuimaliza very smoothly. Lakini kwa kweli kwa kiasi kikubwa EWURA walinisaidia sana, na hizi mamlaka ukiondoa factor ya EWURA, ukiondoa factor ya EWURA kwenye management hizi mamlaka, wengi hapa mtakrama, hali itakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo sisi kama serikali tunatambua sana mchango mkubwa ambao EWURA wanatoa kwenye management of water utilities, na zile guidelines zao ziko very solid. Zile guidelines zao mkizifuata ziko solid vizuri sana. As a regulator ningeshangaa kama ingekuwa hamna a certain level of friction. Ukiona hakuna friction kati ya serikali na regulator, mmoja afanye kazi yake sawa sawa na atakuwa ni regulator. The fact kwamba sometimes we are hard on you, it means you are doing your job very well. If us as government we become too comfortable with you, there is something wrong with your functions. So, yani kama hivi kwa mfano jamaa ni wazuri sana kwenye kufuata procedure. Kwa mfano swala la tariff, mimi nimejifunza sana mwaka huu. Swala la tariff, I would wish tariff ziongeze kesho. Lakini jamaa anakwambia politely, respectfully. Katibu, kuna ka utaratibu sheria. Alafu anachekacheka hivi hivi. Unanielewa? Basi nakubali, fanyeje sasa? Sasa muendelee hivi kwa sababu kwa kweli factor kubwa ya regulator ni independence. Lazima aendelee kuwa independent na lazima ajitahidi kuresist interference. Hiyo ndio intricacy ya regulator. Kwa sababu wasipokuwa careful watajiona ni idara ya serikali. Wakishafika hapo kwisha habari yao. Kwisha habari yao. You should continue remaining independent, autonomous. Basis yenu ni sheria na kanuni. Sisi kama serikali kama tuna tatizo na sheria tukabadilishe, si ndo kazi yetu. Lakini tukishapitisha sheria, nyinyi shikeni, kamateni hapo hapo. Msiondoke, shikilia. Sisi kama tuna problem tunapeleka bungeni. Bunge si lipo. Kwa hivyo mimi niwatiwe moyo kwamba chapeni kazi yenu. Tukiwapiga piga ngumi sio mbaya, kwa sababu ndo kazi yetu serikali. Nyie tulieni.